Achana mpira sasa. Achana. Habari yako kijana?
Nzuri sana, sijui wewe.
Salama. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Abed James.
Abed James.
Yeah.
Wewe ni mwanafunzi kutoka chuo gani?
Mwanafunzi kutoka Ardhi University.
Okay, ninaona mara nyingi sana ukihudhuria katika fellowship, ukiwa ibadani. Nini kimekuvutia wewe kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Of course hii kitu kilichonivutia hasa subiri basi na wewe. Kitu kijivunia hasa kumwamini Bwana Yesu Kristo ni vile alivyofanya katika maisha yangu.
Ndio. Katika maisha yako Yesu Kristo amekufanyia nini wewe?
Mungu kwangu amekuwa kimbilio. Yaani naweza kusema in general kwamba Mungu kwangu every need, yani kila kitu ninachokihitaji nikiomba katika yeye napata.
Kimbilio. Kwa hiyo ina maana wewe ukiwa na mahitaji katika maisha yako unamkimbilia Mungu?
Yeah.
Je, anafanya nini ukimkimbilia?
Yaani ndio solution ya kila kitu.
Ndio suluhisho.
Yeah.
Je, unawaambia nini wale ambao hawaamini katika Mungu?
Of course cha kuwashauri, cha kuambia ni kwamba nadhani hawajachelewa bado, maana mlango bado uko wazi kwa muda huu.
Kwa hiyo sababu ya kuwa kimbilio ni sababu pekee ya wao kumwamini Mungu kama ulivyomwamini wewe.
Yeah, ni sababu moja kubwa. Kwa sababu gani? Katika maisha haya tunaishi maisha yenye shida, dhiki, tabu. Kwa wanapomfuata yeye, obviously itakuwa ni solution ya matatizo yao yote.
Na vipi kuhusu na wasio na shida na tabu katika maisha yao?
Ah, wapo watu. Yaani hata awe tajiri awe
Kuna watu vipi kuhusiana na matajiri ambao wana utoshelevu wa kila kitu?
wale lazima tu kuna namna, yani kuna sehemu tu watakuwa hawajiwezi, yani labda magonjwa utakuta, labda kuna vitu.
Wengine kaka ni wazima kabisa, ni wazima, wana afya njema, lakini bado
Awe sidhani. Sidhani katika dunia, kama katika hii dunia kuna mtu ambaye kwamba yeye hana shida, yani hata kama uwe na mali kiasi gani, Bill Gates nani, na yeye ana shida zake zinazomsumbua.
Kweli.
Yeah.
Okay, kwa hiyo shida ni sababu mojawapo inayotuvuta sisi kuweza kumwamini Mungu na kuishi kama Mungu vile anavyotaka.
Yeah.
Okay, asante sana na Mungu akubariki sana.
Nawe pia.
Amina, uwe na wakati mwema.
Asante sana.
Amina.